Jua langu ni kila wakati mwanga safi mwangu. Ili kwenda kwake pana uwezo na nguvu, kila wakati mwanga safi mwangu. Haleluya! Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Baba yetu mbinguni kwa kibali, wema na fadhili zake ambazo ametupa asubuhi ya leo, mchana wa leo, siku njema yenye utukufu, yenye baraka na amani tele. Ilikuwa mchana, sasa imekuwa usiku na bado tumeuona wema wa Bwana. Ilikuwa usiku, sasa imekuwa asubuhi, bado tumeuona wema wa Bwana. Wema wa Bwana wadumu toka milele hata milele, kizazi hata kizazi. Fadhili zake ni mpya kila asubuhi. Mpendwa, kama Bwana angelala siku moja, dunia yote ingeharibikiwa, kwa jinsi ambavyo adui angependa kuleta uangamivu. Lakini ni kwa sababu ya Mungu kutupenda, ndio maana tumehifadhiwa, ndio maana tunarudi asubuhi ya leo katika siku yetu ya 10 ya maombi kusema Mungu asante, Mungu asante kwa sababu wewe ni mwema. Mungu wetu tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya fadhili, asante kwa ajili ya upendo, asante kwa ajili ya siku hata hizo 10 tulizomaliza. Tunakushukuru, ni kwa sababu ya huruma zako tu hatupati uangamivu. Kama Bwana angeamua kutuhukumu au kutupiga sawa na matendo yetu, hakuna ambaye angesimama. Lakini kwa sababu ya wema wa Mungu ndio maana leo tumesimama, tunasonga mbele katika jina la Yesu. Saa hii Zaburi ambayo itatupeleka tafakari ya asubuhi ni ile Zaburi ya 80 Zaburi ya 84. Nitasoma katika jina la Yesu. Zaburi ya 84. Zaburi ya 84. Nitasoma katika jina la Yesu. Maskani zako zapendeza kama nini, E Bwana wa majeshi! Nafsi yangu imezionea shauku nyua zako, naam, na kuzikondea. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Bwana Mungu aliye hai. Shomoro naye ameona nyumba, na mbayuwayu amejipatia kioto, alipoweka makinda yake kwenye madhabahu zako, E Bwana wa majeshi, mfalme wangu na Mungu wangu. Haleluya! Heri wakao nyumbani mwako kuhimidi daima. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, kwa maana njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Wakipita katikati ya bonde la vilio, ulifanya kuwa chemchem, na mvua ya vuli ulivika baraka. Huenda kutoka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Bwana. Bwana Mungu wa majeshi, sikie maombi yangu. Ee Mungu wa Yakobo, usikilize. Mungu ngao yangu, uingie umtazame uso masihi wako. Hakika siku moja katika nyua zako ni bora kuliko siku elfu. Ningependa kuwa bawabu nyumbani mwa Mungu wangu kuliko kukaa katika hema ya uovu. Kwa kuwa Mungu Bwana Mungu ni jua na ngao. Bwana atatoa neema na utukufu, hata wanyima kitu chema au waendao kwa ukamilifu. E Bwana wa majeshi, heri mwanadamu anayekutumainia wewe. Bwana wa majeshi, heri mwanadamu anayekutumainia wewe. Mpendwa, nimesoma maandiko haya kwa taratibu sana, nikitamani kila mmoja wetu aone jinsi uzuri wa Mungu ambavyo ulivyo, jinsi wema wake kwa ajili ya watu wake ulivyokuwa mkuu. Ukiangalia kwa makini baadhi ya mambo machache ya kujifunza kwa ajili ya tafakari asubuhi. Cha kwanza, kuna maskani ambayo inaitwa maskani ya Mungu wetu, maana yake ni uweponi mwake. Mungu yupo mahali pote na anatembea ili awafadhili wenye haki, awatendee mema wacha Mungu wake. Ni kwa sababu Mungu anatupenda ndio maana tujiangamia, ndio maana tunauona uso wake kila siku, ndio maana tunaziona fadhili zake. Lakini la pili, maandiko yanasema kitu ambacho unatamani ukijue leo na usimame na Mungu kwa ajili ya hilo, kwamba Mungu hata hacha kuwapa kitu chema au wamchao. Anasema hata wanyima, ule mstari wa 11, kitu chema waendao kwa ukamilifu. Kama kuna kitu chema ambacho umeamua kufunga kwa ajili yake msimu huu, naomba nikuthibitishie kulingana na neno la Mungu, Mungu hataacha kukupatia. Ila kitu cha uovu usipoteze muda wako. Lakini jambo lolote lema, ndoa, baraka, afya, ajira, uzima na mambo yote ambayo ni ya msingi yaliyo mema, Mungu hataacha kuwapa watu wake jambo lolote lililo jema. Huenda kuja jioni, wema wake na fadhili zake kwa ajili ya watu wake ni mpya kila asubuhi. Mungu wetu ana uwezo, ana nguvu. Asubuhi ya leo naomba tupate kuinuka pamoja na twende mbele za Bwana tumuombe kwa ajili ya dua ya asubuhi, na somo letu la leo linaitwa Baba watie nguvu watakatifu walioko duniani. Baba watie nguvu watakatifu walioko duniani, au nguvu kwa ajili ya watakatifu, kuombea watakatifu ili waweze kukabiliana na mambo yasiyowezekana, ili waweze kukabiliana na mambo yasiyowezekana. Mungu wetu ni mtakatifu na hao wanaomwamini wanapaswa kutembea kwa utakatifu. Kitabu cha Waefeso ile sura ya kwanza ule mstari wa 22 na 23 utatupa sehemu ya kusimamia tunapoingia katika maombi maalum kwa ajili ya watakatifu asubuhi ya leo. Waefeso wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 22 na 23 nitasoma. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Ni makusudi ya Mungu asubuhi ya leo tuweze kuomba kwa ajili ya kanisa. Kanisa ndio watakatifu. Kwa wale ambao wanasoma Biblia, neno wa Kristo limetajwa tu sehemu moja katika kitabu cha Wakorintho, ambapo alikuwa anaongelea kuhusu wale watu wa Antiokia waliitwa watu wa kwanza wa Kristo. Lakini sehemu nyingi katika maandiko matakatifu imewataja Wakristo kama watakatifu. Na ni watakatifu kwa nini? Kwa sababu ya Yesu Kristo alipotoa sadaka yake akatudondolea dhambi, kwa hiyo sisi ni watakatifu. Naomba tuangalie pamoja kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 16 wa 18. Mathayo ile sura ya 16 mstari wa 18. Mathayo 16:18. Naam nakwambia wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu halitalishinda. Leo tunaenda kuomba kwa ajili ya kanisa, na Bwana alishahidi kulijenga kanisa lake mwenyewe, wala sio na kusaidiwa na mtu yote mwingine, bali yeye mwenyewe Kristo Yesu analijenga kanisa lake, na anasema kwamba katika msingi wa Petro, manake misingi ya watumishi na mitume na manabii na viongozi wa kanisa, Kristo ana makusudi ya kuinua kanisa takatifu lisilokuwa na mawaa wala hila. Sema, Baba yangu, Baba yangu, ninakushukuru kwa sababu ya wingi wa wema, fadhili na huruma zako. Asubuhi huenda asubuhi, yaja kuwa jioni. Ukamilifu na uadilifu wako na wema wako kwa ajili ya watu wako ni mpya kila siku. Tunakushukuru kwa ajili ya wema wako Bwana, katika jina la Yesu. Mungu wangu, naomba asubuhi ya leo, naomba mchana wa leo, naomba jioni ya leo, watie nguvu washirika wote, watakatifu wote, ili waweze kutafuta na kufanya mapenzi yako katika jina la Yesu. Baba, wale ambao wanakuitia jina lako, wanaoisikia sauti ya maombi haya asubuhi na wameamua kujiungamanisha na maombi haya, ninaomba uwatie nguvu ili waweze kuwa na nguvu za kufanya mapenzi yako. Baba, zifanye amri zako kuwa kielelezo kwa ajili ya maisha ya watakatifu wote, na utie roho ya maombi ya kudumu katika nafsi zetu katika jina la Yesu. Baba Mungu, tunaomba weka mpya wakfu maisha ya watakatifu wote, washirika wote wa mlima wa maombi ambao wameendelea kutafuta uso wako usiku na mchana. Tunaomba Baba, sababisha jambo lolote ambalo mtu amefunga maamuzi ya siku 40 kulitafuta mbele zako lipate kibali. Tunaomba utimize Bwana sana mapenzi yako. Neno lako nasema hutaacha kuwapa chema watakatifu. Tunaomba utusaidie.
Mungu wetu wa milele, ondoa kila moyo wa jiwe katika viungo vyetu, na badala yake weke moyo wa nyama, moyo wa utii, ili tuweze kuishi siku zote tukizitii amri zako katika jina la Yesu. Wewe Bwana Yesu, mkombozi asiyekufa, inuka katika utukufu wako na uangalie washirika wote wa familia wa kanisa kwa nguzo ya wingu mchana na nguzo ya moto usiku katika jina la Yesu. Baba Bwana, zilinde roho za washirika wote wa mlima wa maombi. Naomba uepushe na hila za shetani zinazojaribu kuwavuta waingie katika dhambi. Naomba maneno yoyote ambayo yanapangwa kinyume chao yakapate kuharibika na kusambaratika. Baba, ukajaze watakatifu nguvu ya Roho Mtakatifu ili waweze kwenda katika nyayo za Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, wewe ndiye mshikaji wa agano lako. Wafanye washirika wote wa huduma ya Success Chapel waweze kuwa nuru na wakaweze kuangaza katika giza kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba ukawafanya washirika wote wa Success Chapel kuweza kukuamini na kutumainia wewe peke yako. Utupe daima Baba, na uondoe roho ya mashaka, bali utupe roho ya ujasiri, ili tukaweze kuwa na nguvu kwa ajili ya kutumaini wewe katika jina la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba Baba katika jina la Yesu ukaweze kusababisha watakatifu kuhudhuria kanisani. Roho inawaharibu watu kwa ajili ya kutokwenda kanisani, tunaomba ikapate kufa katika jina la Yesu. Baba, tunaomba ratiba za kanisa ambazo zimepangwa, kusiwe na sababu ya kukosa, kusiwe na sababu ya kukota, kusiwe na sababu ya kukosa, kusiwe na sababu ya kukosa, bali ukatie mzigo kwa ajili ya watakatifu kuweza kuona sababu ya kuja katika ibada, kuja kukuabudu wewe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunaomba kila wakala shetani anayefanya uharibifu kinyume na mpango wa Mungu juu ya maisha ya watakatifu walio katika mlima wa maombi ukapate kusambaratika na kuharibiwa milele. Baba, sababisha washirika wa mlima wa maombi ambao ndio wanaomba usiku na mchana watiwe nguvu mpya ya kusonga mbele. Baba Mungu mpendwa wetu, tunaomba Baba, wale ambao wanatafuta ajira katika washirika, Mungu kafungue mlango wa ajira. Wale wanatafuta biashara, Baba ukafungue mlango wa biashara, usababishe biashara zao zistawi, usababishe biashara zao ziinuke, usababishe biashara zao zikawe na heri katika jina la Yesu. Tunaomba uondoe roho ya uzembe, uondoe roho ya uvivu katika washirika wote katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, tunaomba upate kuwaongoza na kuwalinda washirika wote wa huduma ya Mlima Maombi ambao wanasikia kwa njia ya mtandao, wanasikia kwa njia ya kuja katika kanisa. Tunaomba uwalinde na mauti ya ghafla, tunaomba uwalinde na wahifadhi, wapate kuishi maisha na kuweza kutimiza kusudi la kimungu ambao umeweka ndani yao kwa jina la Yesu. Baba Mungu, tunaomba uweze kuwawezesha washirika wote wapate kupinga udanganyifu, mafundisho ya uongo ambayo yameenea katika jamii yote. Baba, tunaomba uweke mioyo yao daima iweze kuiona kweli na kuijua kweli katika jina la Yesu. Ee Mungu wetu, tunaomba katika jina la Yesu ukapate kuwaponya washirika wote wa huduma ya Mlima Maombi dhidi ya utekaji nyara, dhidi ya ubakaji, dhidi ya mauaji ya kiibada, dhidi ya ukatili. Baba, wasababishe waweze kutembea na wewe. Naomba usababishe watoto wa washirika wakaweze kupata amani, wakapate kupata furaha katika Kristo Yesu. Ee Bwana, tunaomba asubuhi ya leo, kila nguvu inayoinuka kinyume cha ndoa ya mshirika yote, kinyume cha familia ya mshirika yote, kinyume cha nyumba ya mshirika yote, Baba, tunaomba hizo nguvu za kuzimu, sawa na neno lako, malango ya kuzimu yasiwapate, zikapate kufa katika jina la Yesu, kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Ee Bwana, tunaomba kila nila ya magonjwa katika maisha ya washirika, kila magonjwa na tabu juu ya viungo vyao, Baba, ipate kuharibiwa katika jina la Yesu Kristo aliye. Tunaomba Baba, ugonjwa wote ambao unamwathiri mshirika yeyote sasa hivi tunaung'oa kwa moto, ondoka, kufa kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba kila nguvu kutoka ufalme wa shetani iliyoinuka kuangamiza washirika wa mlima wa maombi, tunaomba asubuhi ya leo Wale ambao wameingia kwenye maombi, wale ambao wanaifuata kweli, tunaomba Baba, hiyo nguvu kutoka ufalme wa giza ikapate kufa kwa jina la Yesu. E Bwana, tunaomba kila ndoto itakayotafsiriwa ambao ni kinyume cha mapenzi yako ipate kushindwa. Ndoto za umaskini zipate kushindwa, maumivu na huzuni zikapate kushindwa. Baba, wape washirika nguvu, wape ujasiri, wape uwezo wa kuona wewe katika jina la Yesu. Mungu wangu, Baba wa milele, katika jina la Yesu naomba ujaze ndani ya washirika wote ka kanisa hili roho ya msamaha, roho ya toba, ili wawe tayari kuwasamehe wengine na kutubu dhambi zao kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunaomba ung'oe kila roho ya uasi na uchoyo kutoka katika washirika wote kwa jina la Yesu. Baba, sababisha washirika huduma ya Mlima wa Maombi wakawe chanzo cha familia zenye baraka, wakawe chanzo cha jamii zenye baraka, wakawe chanzo na kizazi chenye baraka katika jina la Yesu. Baba wa milele, tunaomba kila nyumba ya mshirika wa huduma ya Success Chapel ikapate kupata neema. Nyumba yote iliyopata matatizo, tunaomba amani ya Mungu ikapate kudumu, upendo wa Kristo ukapate kutokea katika jina la Yesu. Baba, umesema wewe ni Mungu ambaye utaweza kuruhusu utasa katikati yetu, hutaruhusu magonjwa katikati yetu. Baba, ondoa magonjwa. Tunaomba mimba zozote za washirika zikapate kwenda salama na wakapate kupata ushindi katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunaomba daima uwafunike washirika kwa damu yako ya thamani. Baba, tunaomba waepushe na madhara yote ya adui katika jina la Yesu. Kila nguvu ambayo ni roho ya kurudi nyuma, kila nguvu ambayo ni roho ya uvivu na uzembe katika kazi yako, tunaomba ikapate kutupwa mbali na kuharibikiwa katika jina la Yesu. Baba yetu, tunaomba ujaze ndani ya washirika wa kanisa la huduma ya Success Chapel, washirika wa Mlima wa Maombi, neema na nguvu ya kukesha kuomba katika jina la Yesu. Tunaomba upate kuamsha uamsho mpya Baba, ukawe na nguvu ya kusaidia kila mmoja kuweza kufikia kiwango cha neema ulichokusudia. Baba, tunaomba upate kuwatia nguvu vijana wa kanisa, wakawe ni mawakala wa amani, wakawe na uzao mwema, wakawe ni watu ambao wanaweza kumletea watu Kristo. Tunaomba ukatie ujasiri kwenye vijana Baba, mwaga nguvu ya Roho Mtakatifu, ukaweke uzima katika jina la Yesu. Baba, sababisha vitu vyote katika washirika. E Bwana wa Mlima wa Maombi, epusha na uovu, uondoe hamu ya dhambi kwa vijana, wape utakatifu katika jina la Yesu. Baba, tunaomba achilia roho ya ubora, achilia roho ya hekima ya kimungu, achilia roho ya ufahamu katika maisha ya kila mshirika katika jina la Yesu. Baba, tunaomba washirika wanaofanya mtihani ukawape neema ya kufaulu vizuri. Baba, tunaomba washirika wanaofanya mtihani ukawape neema ya kufaulu vizuri. Wale wanaofanya kazi wape kibali kwenye kazi zao katika kila linalofanyika. Baba, tunaomba uingilie kati, wewe ukawe ni Mungu, ukawe ni kiongozi mkuu, ukawe ni Bwana. Onekana kwa ajili ya kila mmoja, jiinue Mungu wetu, jidhihirishe kwamba wewe ni Mungu, jionyeshe kwamba unaweza katika jina la Yesu. Baba, tunawakabidhi washirika wote katika boti mikononi mwako, tunaomba uwakinge na yule mwovu, malango ya kuzimu yasiwaweze. Baba, tunawakabidhi viongozi wote wa Mlima wa Maombi, tunaomba uwakinge na maovu, malango ya kuzimu yasiwaweze katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, asante, maana unatenda zaidi ya vile tunavyoomba, zaidi ya vile tunavyofikiri, zaidi ya vile tunavyowaza, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wetu tunakushukuru kwa maana wewe unaweza. Wewe ni nguvu, wewe ni ngao, wewe ni kimbilio, wewe ni tumaini letu. Hujawahi kubadilika Bwana. Asubuhi uje asubuhi, hata jioni, matendo yako juu ya maisha yetu ni makuu sana. Tunakuabudu, tunakutukuza, hakuna Mungu mwingine kama wewe, katika jina la Yesu, amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu akubariki. Amani ya Kristo ipate kwenda nawe katika jina la Yesu. Amen.